Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia katika Wizara ya Ujenzi. Jambo la kwanza ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Geita Vijijini kwa kazi kubwa aliyotufanyia. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nasimama kwa kujiamini. Mheshimiwa Mwenyekiti, unaiona hii siti niliyokaa? Hata 26 niko hapa hapa kwa sababu ya hii wizara. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nakaa kilomita 54 tu kutoka ninakotoka jimboni kwangu kwenda Geita mjini, lakini kilomita kama 105 kutoka jimboni kwangu kwenda Mwanza ambayo ndio Geneva yetu kwa kanda ya Ziwa. Tulikuwa tunatumia masaa 7, 10 kwenda Mwanza, masaa 3 kwenda Geita. Mheshimiwa Spika, pamoja na kwamba sina lami, lakini kupongeza sana kaka yangu Mbarawa, Mheshimiwa Waziri, kwa kazi kubwa na wizara yako unayoendelea kunifanyia kwenye jimbo langu. Kiukweli, pamoja na kwamba umenipiga kidogo kanzu kwenye kusaini, sijaona kwangu, lakini meneja wangu yuko hapa, tusije tukakabana baadaye. Naamini kabla ya mwezi wa 7 na mimi nitafanya sherehe kubwa ya kusaini mkataba wa lami kwa mara ya kwanza toka miaka 60 ya uhuru. Tunapata hizo kilomita 20. Na nikuombe Mheshimiwa Mbarawa, tutakutana kwenye corridor pale, ongeza 5 ziwe hata 25 at least. Sijaona lakini mimi naamini serikali inafanya kazi kubwa, imetutambua hata sisi watu wa kijijini, wananchi wangu wananiona hapa. Nina kila sababu ya kupongeza na kuipongeza wizara yako kwa sababu kwa kweli pamoja na kwamba hatuna lami, kwetu kunapitika. Mheshimiwa Waziri, kunapitika, unateleza. Hata mimi mwenyewe naenda vizuri, tunalala kijijini kwangu wala sina shida. Mungu akubariki sana wewe pamoja na wizara yako. Mheshimiwa Waziri, nikuombe, wananchi wangu wananisikiliza. Tumeahidi mwaka jana na mzee wa sarakasi, tulikuwa bachi moja, umesha saini kule kwa mzee wa sarakasi. Sasa mimi bahati nzuri sana ni bondia ambaye nitarajiwa kupambana na Januari akanikimbia. Sitaki tupambane mimi na wewe, maana mimi nakula ugali Mheshimiwa Waziri, kisije kautokea kitu cha ajabu. Naomba ukamilishe mchakato, uje usaini mkataba kwa wananchi wangu, na kuomba na mkataba huo utasainiwa Nkome. Watu wanasubiri kuona lami. Unajua kwetu ukiona lami, Gwajima yuko hapa, yaani ndio itakuwa sehemu ya kwenda kuogea hata mizimu. Mheshimiwa mchungaji, hata mizimu unaogea, maana tunaogea kwenye mawe. Sasa tukipata karami utakuwa unaogea hata round about. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, wananchi wa jimbo langu wanatamani kuona lami, na nikuombe nisikilize na njoo uweke. Mimi na wewe hatuna tatizo. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, nindie dakika zangu. Mimi ni mmoja wa bunge nilioenda Dubai kuona uwekezaji ulioko Dubai, wala sijifichi. Nilienda kwenye ziara ya kamati ya Mheshimiwa Mbarawa, na mimi kidogo sijui unaweza ukanunua akili yangu kwa bei gani, maana mimi ni la saba mwaminifu. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, Tanzania tunachelewa kwenda kwenye maendeleo kwa sababu ya degree. Mimi twende taratibu. Degree, risk assessment ni mchakato. Haya mambo yatatuchelewesha. Upembuzi yakinifu jamani. Nataka tulikuwa humu bungeni bunge lililopita. Mimi nilikuwa mbunge wa kwanza kwenye wabunge tulioenda kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere. Risk assessment humu sijui nini yalituchelewesha haya mambo. Na kuna wengine wanapinga humu ndani. Walikuwa mawaziri kwenye hizo mazingira, tutakata miti, kuna vyura. Mheshimiwa, hivi unajengaje reli ya kisasa ya matrilioni kwenda Kongo, kwenda Mwanza, halafu una bandari inayotoa mabehewa 120 kwa siku? Tunachelewa sana mwenyekiti. Ni lazima nyinyi wasomi sasa, ikifika mahala tutagawana. Unajua gita lina kitu cha kukoleza, na hapa ni mtaalamu. Kale ka mimi nitaondoka na kale ka kupigia, kale ka kukolezea speaker hivi. Tunachelewa kwa sababu ya watu wachache wajinga ambao kila kitu unataka ushirikishwe. Sawa, tunataka tuletewe mkataba Humu kila mtu atachangia dakika 10. Lipi ambalo unaweza kupinga kwenye dakika 10? Twende taratibu. Lipi? Niulize humu lipi? Hivi tumefika mahala sasa na wataalamu wetu wote ni wajinga. Mpaka CAG naye tugombanisha humu na yeye ni mjinga. Maanake sisi tuna jicho lakini hatuamini. Haya, mtu anakuja anazungumza miaka 10, miaka 20 ya tiksi ilitufikisha ikatupeleka. Sawa, miaka 20 tulikuwa darasani au wenzangu hamsomi. Tumefika mahala sasa tunang'amua. Mheshimiwa Spika, Dubai DP World ukifika pale, mimi nilienda na wabunge wenzangu tulikuwa kama 30. Mheshimiwa Spika, kule bandarini mimi sikuona watu. Niliona mashine tu zinapishana hivi. Kadada kadogo tu hivi. Nikakaomba na namba ninayo hapa. Kakibonyeza hivi kontena linaenda. Tutoke huko tulikobaki. Hatuwezi kwenda kwenye hiyo mifumo. Nasikia sauti. Mheshimiwa anaongea na kiti.
Mheshimiwa Msukuma, endelea na mchango wako.
Na naendelea. Mheshimiwa Mwambe, na kuheshimu sana, usiingie kwenye 10 na mimi unipige swaga blaza. Tulikupa nafasi na ulifeli. Ndio maana huko backbench tena nyuma yangu nipige taarifa uone. Mheshimiwa Spika, tusiwasikilize watu wa hovyo. Hii nchi ni yetu wote. Tunajenga meli Mwanza ya mabehewa kwenda Uganda. Tunatengeneza reli kwenda Kongo. Halafu unakuwa na watu kama Mwambe huyu. Simama huyu. Wewe mchakato tulikupa nafasi kutoka EPZ. Mimi mwenyewe umeniferisha. Mheshimiwa Spika, hili taifa ni letu wote, mliosoma na sisi. Niwaombe tena, tumechelewa. Tumechelewa Mheshimiwa Mwenyekiti. Kila mtu ana uwezo wake humu ndani. Kuna mtu ana uwezo wa akili na mtu mwingine ana uwezo kama wa kwangu. Mimi najivuna. Kwa sababu gani Mheshimiwa? Sina shule lakini mimi ni Msukuma, najisimamia mwenyewe. Hatuwezi kutembeza imprest bungeni humu. Tusitembezewe mawazo ya watu wachache kuja kununua bunge. Pinga haya, tumsimamisha anayepinga hapa atueleze. Mheshimiwa Spika, Watanzania wanajua tunatoka sasa reli ya Ngongongo, au labda mwenzangu hajapanda reli train Ngongongo tunaenda Mshare, halafu una watu 900 1200 bandarini wenye mawazo potofu kama kina Mwambe hao. Mheshimiwa Spika, nikuombe sana, huyu ni mbunge mwenzangu, usijichanganye kunipiga swaga kwa sababu nimemsikia amesema wewe na wewe ni mpingaji, hainisaidii.
Mheshimiwa Msukuma, endelea na mchango wako, usiwataje wabunge wengine.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Nikuombe Mheshimiwa Spika, nikuombe Mheshimiwa Spika, hii nchi ni ya kwetu wote, na nazungumza kwa sababu mimi ninafaidika na reli ya mwendo kasi. Tusisubiri haya mawazo ya kujaribisha Mheshimiwa Spika, twende mbele. Hawa watu wanaotuletea mawazo ya kujaribisha kutegana tegana humu, Mheshimiwa Spika, mimi na miaka 61 leo ya uhai wangu, tusije kuchambuliana mafaili humu ndani. Nikuombe Mheshimiwa Spika na niwashawishi wabunge wenzangu kwamba kiukweli huwezi kuwa na treni ya mwendo kasi unatoka kwenye makontena ya kusahihisha. Na inawezekana wenzangu hawajawahi kupita bandarini. Ukipita pale bandarini, usumbufu uliopo, unaweza ukalipa TPA ukaambiwa leo sijui poto sijui arisi hayupo. Mnakaa hata wiki mnasubiria makota wiki na storage inasoma. Jamani, hatuwezi tunasomesha watoto wenye digrii zao, watu IT, halafu tunang'ang'ana kukaa analog. Mimi mwenyewe ninatoka kwenye analog sasa hivi ni doctor. Niangalieni vizuri. Natoka kwa sababu naendana na wakati. Ningepewa hii doctor ya heshima miaka 10 iliyopita nisingeelewa, lakini leo tukompiti mimi na mtu anayepinga hapo, tukakae kwenye TV watu watusikilize, tumwage material. Hatuwezi kuwa na degree ambazo hazija kizungu mnasemaje? Hazija qualify, yani kwenye maisha halisi. Nashukuru kukaa na yani lazima tutoke huku. Unaweza ukajaza taifa la degree za watu wa hovyo na mkabaki wa hovyo.
Asante sana Mheshimiwa Msukuma, muda wako umeisha.
Mheshimiwa Spika, dakika moja.
Ndio Mheshimiwa, sekunde 30.
Mheshimiwa, dakika moja. Mheshimiwa, ukienda Dubai, nakupa mfano mzuri. Mimi nimebahatika kumuona mfalme wa Dubai. Huyu hapa. Nilikuwa na mtafasiri wangu. Ziara yangu kutoka jimboni na wananchi wangu wananisikiliza. Nikamuuliza, umeijengaje Dubai? Akaniambia wakati naanza Kutoka kwenye maisha ya Dubai kuwatengeneza watu waione Dubai tunayoiona leo. Wakaniambia nilivyoanza kuwaruhusu watu wajenge kutoka mataifa mbalimbali, wale wazee maarufu wa Dubai wakaandamana. Walivyoandamana akamwambia njoni tuzungumze Ikulu. Wakaenda kuzungumza, akamwambia mna shida gani? Unauza Dubai, kila mtu unaomba hati, kuna wa Nigeria, kuna wa Tanzania, kuna Wahindi, kuna wazungu. Mwisho wa siku sisi tunaondoka Dubai. Sasa mna tatizo na nilichokifanya, ndio. Tufanyeje? Mwambia sasa nyie mmekuja wangapi? 150. Na wagawanye mara mbili. 75 mtakaa airport, 75 mtakaa bandarini. Ndio njia ya kutoka Dubai. Ukiona mtu amekuja na nyumba anaipakia kwenye reli na kutumia na jeshi, mnisaidie kunipigia simu tu. Leo Dubai ukienda pale, sijui vizuri kizungu, utaona majibu ima ima ima. Nyinyi mnang'ang'ana na vitu vya kijinga. Mtu akitaka kujenga unaambia huyu ni mzungu, ukimpa ardhi ndo tunabaki na mavichaka tu tunalima mazabibu.
Asante sana Mheshimiwa Msukuma, muda wako umeisha.
Haiwezekani Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa.
Tuachane na wapingaji, tutengeneze Tanzania ya kisasa digital ili tupambane na bandari zinazotuzunguka.
Asante sana Mheshimiwa Msukuma.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.